Nasema ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu Baba kama chombo chako. Hakika wastahili, hakika watukika. Jehova Jireh, siku ya leo watoto wako wametegea neno lako Baba. Mungu wa rehema, ni neno mapenzi yako si yangu Jehova. Watoto wako wanahitaji baraka. Sifa zote Baba ni zako, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba na kuamini. Amen. Samueli ni wa kwanza 12 mstari wa 14 hadi 16. Second Samuel verse 12, Second Samuel 12 verse 14 to 16. Nitasoma kwa Kikuyu, tafsiri kwa Kiswahili. Mũngĩkorwo nĩ mũrĩtigagĩra Jehova na mũmũtungatagĩre na mũmũiguage na mũiguage uge wake na mũtikanareme mũrege kũigua maathani ma Jehova ona inyuĩ ene na mũthamaki o ũrĩa ũmũthamakagĩra mũrũmagĩrĩre Jehova Ngai wanyu rĩ, nĩ gũkwagĩra. Atĩ kama mtatii mwache kila aina ya maovu, nyinyi wenyewe na wafalme wenyu, maneno itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama mtatii nyinyi na wafalme wenyu, msikie agano yake, msikie amri zake, mwende na njia zake, mwache kila aina ya maovu, mambo itakuwa sawa. Jehova sio mwepesi wa hasira. Ujumbe wa leo anasema namna gani? Kama mtatii, mwende na njia za Jehova, mwache kumkashirisha, mfanye mapenzi yake, mwende na njia iliyo taratibu, mkuwe na upendo, mambo itakuwa sawa. Asifiwe Bwana. That means tutabarikiwa tunapotii amri na sheria za Bwana, na sio nyinyi tu, ni mpaka wafalme wenyu watii, mpaka viongozi wetu watii, mpaka sisi wachungaji tutii, tuhofie jina la Yesu ili mambo ikuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ati mũngĩkorwo nĩ mũiguaga Jehova na mũmwĩtigagĩre na mũthiage na njĩra ciake, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Kama tutatii Mungu, kama tutaenda kwa njia zake, kama tutaenda kwa sheria yake, hata watoto wetu watarudi shule, hata barabara zetu hazitafungwa tena, hata shamba zetu zitakuwa na mavuno, kwa sababu hata kama mvua imenyesha, my friend, hakuna chakula, kwa sababu kila chakula imeharibika na hiyo maji. Huyu ni Mungu mwenye ishara kubwa, hakuna kufananisha na yeye, lakini amesema kama mtatii mambo itakuwa sawa, shamba zitakuwa na mavuno, watu wetu watakufa na maji tena, nchi yetu itapona, dunia mzima itapona kama tutatii. Number 15. No rĩrĩ, mwaga kũigua uge wa Jehova na mũrege kũigua maathani ma Jehova, guoko kwa Jehova nĩ gũkũmũũkĩrĩra o ta ũrĩa gwokĩrĩire maithe manyu. Lakini mkikosa kusikia sheria za Bwana na mkose kutii amri ya Mungu, mkono wa Mungu uko juu yenu, mkono wa Mungu utamuinukia. Hapo mwanzo amesema namna gani? Kama mtatii mambo itakuwa sawa, na mkikosa kutii mkono wa Mungu utamuinukia. Watu wengi sana tuko nao hawaamini hii maandiko, lakini ni ukweli, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Hata kama mtakosa kutii, mkono wa Mungu utamuinukia. Mkono wa Mungu utakuwa juu yenu kama vile ulikuwa na wale wana wa Misri. Mkono wa Mungu utakuwa juu yenu kama vile ulikuwa kwa wale watu walikuwa Sodoma. Mkono wa Mungu utakuwa juu yenu kama vile ulikuwa kwa wale watu walikuweko wakati wa Noa. Mkono wa Mungu utakuwa juu yenu kama vile ulikuwa Wakati wa Loti. Kwa hivyo neno la siku ya leo, mtoto wa Mungu, natuambia ama neno la Mungu natuambia kama tutatii mambo itakuwa sawa, na tukikosa kutii mkono wa Mungu utakuwa juu yetu kama vile ilikuwa wakati wa Noa. Asifiwe Bwana. Lakini neno la Mungu ni fani sana, watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu alisema hatamaliza watu na maji, lakini saa hii anamaliza na maji. That means kuna maovu inatendeka, naye Jehova amekasirika. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, wewe unanisikia siku ya leo na uko mahali umenisikiza kwa makini sana. Tuombe Mungu tumbebeleze ili tukitii mambo ikuwe sawa, kwa maana tukikosa kutii mkono wa Mungu utakuwa juu yetu. Namba 16. Tondu ũcio rĩu ta rũgamai mwĩhande oro ũguo muone ũndũ ũyũ mũnene Jehova egwĩka haha mũkĩonagĩra na maitho manyu. Kwa sababu ya hayo, ngojeni tu hivyo, simameni muone vile Mungu atatenda, angalieni muone yale Mungu atatenda. Watoto wa Mungu, wiki 3 zimeisha. Nilisimama hapa nikasema Jehova amekasirika. Pia saa hii nimesimama nikwambie uangalie tu Jehova venye atatenda. Kwa sababu ya nini? Kama mtatii mambo itakuwa sawa na mkono wa Mungu hautakuwa juu yenu. Mkikosa kutii, ameleta mvua na mkajikinga na mkaondoka kwa mito mkaenda kwa milima. Sasa anaweza leta maporomoko ama alete tsunami, ule upepo unaendaga na manyumba. Hakuna kitu unaweza kwa maana ni Mungu tu. So nataka kusema namna gani? Hata mkikosa kutii mambo bado, hata mkikosa kubadilika mambo bado. Asifiwe Bwana. Kwa sababu mvua ni wa baraka, na kuna watu wengi sana wamekuwa maskini. Ukienda huko Northeastern, watu ngamia sawa zimeenda, mifugo imekufa, watu wameporomokea na manyumba, lakini bado Mungu ako pale pale, macho yake inaangazia dunia mzima. Na mkikosa kutii, ataleta maneno mengine kali sana. Upatake kuna upepo unatembea na nyumba ukiwa mzima, upatake kuna earthquake, upate kuna magonjwa hayaeleweki, na bado hatabadilika. Kwa sababu ya nini? Amesema mambo itakuwa sawa, lakini bado mkikosa kutii, mkono wa Mungu uko juu yenu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombe nchi yetu, watoto wa Mungu, kukuwa na uponyaji wa kila namna kuhusu wanyama wetu, kuhusu wanadamu na kuhusu hata mifungo yetu tumefunga na watoto wetu. Sijaiona kutoka nisaliwe mwezi kama huu ati shule zimefungwa sababu ya mafuriko. Tunafungaga shule sababu ya magonjwa wakati wa corona. Sasa hii bado imeshidi kusida corona, sababu imefika mahali inafungiwa mpaka watu wakubwa. Sasa sio watoto, mpaka watu wakubwa. Ati kila mtu akae kwake asiende na maji. Nataka niseme nini watoto wa Mungu? Bado Mungu ako pale pale na macho yake inaangazia kila pembe ya dunia. Kwa hivyo hata maovu yetu ikishidi, ataleta magonjwa, alete earthquake, alete hiyo upepo, na hakuna mahali mtampeleka kwa maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mimi na wewe tutii. Tuombee wachungaji wetu, tuombee watumishi wa Mungu, nikiwa mmoja wao. Kwa maana pia maongeo na ongeo na watumishi wa Mungu, unaangalia unaona kama ameruka vichwa, nikiwa mmoja wao. Hii makasirika ndio inafanya Mungu wetu akasirike, kwa sababu amesema mpaka wafalme, sio sisi tu, mpaka viongozi wetu watii. Sio nyinyi tu, hata mimi na wewe mwingine tutii, ili naye Mungu aponye nchi yetu na kila aina ya maovu atuondolee. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida mtoto wa Mungu tunapata ndio. Wakati nilikuwa nahubiri nihubiri nikasema viti zisikie, wanyama wasikie, mchanga isikie, watu wasikie, na ni ukweli wanyama wamekufa, na ni ukweli watu wamekufa, na ni ukweli vyombo zimeenda na maji. Kwa sababu unabii wa siku ya leo Watu wasipoona na macho hawakubali ni Mungu. Nami nimekwambia kwa saa hii, usifikirie ati ni kusudi vile naona kuna mambo ingine iko njiani kama watu hawatabadilika. Kwa nini? Wana wa Israeli wanataka kutabiriwa tu maneno ya baraka, lakini ukiwaambia ukweli watii na wamheshimu yule Mungu, wanakaa tu kwa msaha. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, mimi nawe tubadilike na kuna kubarikiwa.